Karibu kwenye DONDOO za Mlimani TV, mimi ni Justin Kosani. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imetangaza utaratibu ambao utatumika kuwahoji viongozi wa kitaifa wakiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika sensa ya watu na makazi itakayofanyika Agosti 23 mwaka huu. Taarifa iliyotolewa na mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa inasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atahojiwa saa 7 hadi saa 7 mchana, wakati katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo atahojiwa kuanzia saa 8 hadi saa 8:30 mchana. Familia ya mwenyekiti wa TLP Augustine Lyatonga Mrema imetoa taarifa rasmi kupitia mtoto wa marehemu Michael Mrema kuwa mazishi ya Mrema yanatarajiwa kufanyika mkoani Kilimanjaro katika kijiji alichozaliwa marehemu Kilala cha Moshi Alhamisi ya 25 Agosti 2022. Michael amesema ibada ya kumwaga marehemu itafanyika siku ya Jumatano katika parokia ya Salasala, Dar es Salaam kuanzia saa 7 mchana, na kisha baada ya misa safari ya kuelekea Moshi itaanza, ambapo amesema wafikapo Kilalacha ibada ya kumwaga itafanyika tena. Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema kuwa taifa limepoteza mtu muhimu sana katika siasa na uongozi kwa ujumla. Mrema alifariki dunia jana Agosti 21 akiwa katika hospitali ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Hadi umauti unamfikia Mrema alikuwa na umri wa miaka 77. Mgombea wa urais wa Kenya kupitia muungano wa Azimio Raila Odinga amewasilisha rasmi mahakamani ombi la kupinga uchaguzi wa urais uliomtangaza William Ruto kuwa rais mteule. Ikumbuke matokeo ya uchaguzi yalitangazwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Agosti 15 yalionyesha kuwa Ruto ndiye aliyeshinda uchaguzi kwa asilimia 50.49 huku mpinzani wake wa karibu Raila Odinga akipata asilimia 48.85. Raila Odinga amewania wadhifa huo mara tano na hii ni mara ya tatu kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais kupitia mahakama ya upeo. Kiungo wa timu ya taifa ya Brazil na klabu ya Real Madrid Casemiro leo hii amewaaga mashabiki na viongozi na wachezaji wenzake ikiwa ni baada ya kuhudumu kwa miaka 9 katika klabu hiyo. Kiungo huyo anatarajiwa kujiunga na klabu ya Manchester United ya nchini England kwa mkataba wa miaka 4 huku akienda kujumuika na wachezaji wenzake aliowahi kucheza nao katika klabu ya Real Madrid akiwemo Cristiano Ronaldo pamoja na beki Rafael Varane. Hizi ni DONDOO za Mlimani TV na mimi ni Justin Kosani.